Inakuja ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Kilimo Hussein Bashe la kuwataka wataalamu hawa kufika katika mji huu wa Mlowo katika mkoa wa Songwe ambao umetajwa kuwa ni mji ambao una viwanda vingi vya uzalishaji na usambazaji wa mbegu feki, hasa ikiwa ni kuelekea katika msimu wa kilimo.
Kwa hiyo sisi kama TOSCI ndio maana tunapita humu ili kuhakikisha kwamba je, hizo kweli ni fake au zimeshindwa tu kutambuliwa na wakulima wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tulipo tunaona mbegu zote zilizoko ni zile ambazo ziko sahihi, zimepita kwenye mnyororo sahihi wa udhibiti ubora, lakini bado tunaendelea na zoezi hili. Kama tutakutana na hilo na hizo mbegu, basi tutawachukulia hatua hao wanaofanya hiyo shughuli ya kutengeneza mbegu ambazo si halali na kuzifikisha sokoni.
Kwa mara nyingi tunakuwa tunashauri wakulima wetu kwamba unapoenda kununua mbegu hakikisha unaangalia mbegu ambayo ni bora, mbegu ambayo ina nembo ya TOSCI ambayo imethibitishwa ubora wake. Lakini pia tunawakumbusha wakulima kwamba unapoenda kununua mbegu hakikisha pia yule muuzaji wa dukani hanakupa risiti, kwa sababu mwisho wa siku utapokuja kusema kwamba mimi nimenunua mbegu, hii mbegu haijafanya vizuri, sisi kama wataalamu tunakuwa tunashindwa sana ni namna gani tukusaidie, kwa sababu hauna risiti ambayo inaonyesha hii mbegu ulinunua kwa nani.
Kibiashara inaathiri kwa sababu unapoteza uaminifu kwa mteja. Unajua mkulima anakalili. Akinunua kitu kwangu, akikipanda, kikafeli kuota, au chochote tu akinunua hapa kikagoma kufanya kazi, hawezi akarudi.
Kuna haja ya kupitia mara kwa mara kwa sababu unakuta wauzaji wengine wao wanauza bidhaa ambazo zimepita muda wake.
Zoezi hili la msako wa mbegu feki kuendelea, ambapo inatarajiwa kudumu kwa kipindi cha miezi miwili kabla ya kuelekea msimu wa kilimo. Hii yote ni kuhakikisha mkulima anapata mbegu bora. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.